Asante Ole Gabriel, ni Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, nashughulikia sekta ya mifugo. Leo hii tarehe 21 mwezi wa 6 2019 tumekutana hapa nikiwa na wenye viti wa taasisi zetu sita tulizo nazo katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi, sekta ya mifugo, lakini pia viongozi waandamizi wa taasisi hizo, hususan wakiwepo watendaji wakuu, lakini pia na mameneja wa fedha. Sasa lengo kubwa la kikao hiki ni mambo mawili makubwa. Moja ni kujipanga kwa ajili ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2019-20 katika taasisi zetu. Ni kwamba pia yapo maagizo ambayo Mheshimiwa Waziri Luhaga Joelson Mpina, Waziri wa Mifugo na Uvuvi, alitupatia sisi watendaji wakuu tarehe 15 Juni kwa ajili ya mwenendo ambao angependa wizara yake iwe nayo, na kauli aliyoitumia ni kwamba angependa aone kwamba taasisi hizi sita zinazaliwa upya. Na kwa kuwa mimi ndiye mtendaji mkuu katika sekta ya mifugo, basi leo nikaona tukutane hususan kwa ajili ya kujipanga kuhakikisha kwamba kuzaliwa kupya kunatokea na pia uzazi huo uwe ni uzazi hai. Kwa hiyo tumejipanga vizuri katika hili. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, mambo ambayo tumewaelekeza sisi kama wizara na tumeyajadili kwa kina, wakiwepo wenye viti wa bodi na watendaji wakuu, ni mambo makubwa manne. Moja ni kuhakikisha kwamba kwa mwaka wa fedha ujao 2019-20 hakuna kufanya kazi kwa mazoea. Ndio hasa lengo. Tunataka mabadiliko ya dhati yaonekane, wateja wahudumiwe vizuri na wamejipanga vizuri, na tumeelekezana mikakati ya kutoa huduma bora kwa mteja, strategic customer care, mteja wa ndani na mteja wa nje. Na utekelezaji huo haumaanishi kwamba kila kitu kinahitaji fedha. Tumejipanga, tumeelezana. Kwa sababu kwa mfano kujibu barua ya mteja inahitaji fedha, ni kujibu tu. Kauli nzuri kwa mteja haihitaji fedha wala haihitaji kwenda bungeni kupitishwa, ni kutoa kauli nzuri tu. Kwa hiyo tunahitaji kwa kweli taasisi zetu zihakikishe kwamba zipo katika mwelekeo mzuri wa kuhudumia wateja vizuri, kutofanya kazi kwa mazoea. Mantiki hiyo, hata utendaji wa taasisi zetu sasa tumekubaliana tufanye kazi kwa masaa 24, kwa maana yale mawasiliano tuhakikishe kwamba tumeweka utaratibu ambao wateja wetu wanaweza kuwasiliana na sisi kwa simu, barua pepe na vitu kama hivyo masaa 24. Hakuna haja ya kusubiri, kwa sababu hata kama ofisi imefungwa, ni mlango tu umefungwa, lakini bado huduma inaweza kupatikana kwa sababu mitandao ipo na simu zipo. Kwa hiyo kubadilisha ile dhana ya utendaji kazi. Jambo la pili ni kuboresha ukusanyaji wa maduhuli na kutoa gawio kwa serikali. Kwa hiyo tumeongea, tumejipanga na kuelezana kiasi kwamba taasisi zetu zote sita zijipange na kujipambanua, na wenye viti wa bodi nimewaelekeza hivyo wasimamie hilo, ili tunapofika mwisho wa mwaka wa fedha au kabla ya kufika mwaka wa mwisho wa fedha 2019-20, basi waziri wetu waweze kukabidhi gawio la wizara yetu kupitia taasisi zetu sita. Lingine ambalo tumezungumza na hilo, wenye viti wa bodi pia Nimesisitiza hata kwa watendaji ni kwamba sisi kama viongozi lazima tuendelee kuamini kwamba hatutaheshimika wala kuthaminiwa kwa sababu ya vyeo vyetu wala elimu zetu, lakini tutaheshimika na kuthaminiwa kwa jinsi ambavyo tutakuwa tunatatua kero na changamoto ambazo zinakabili wananchi, hasa katika sekta ya mifugo ambayo ina rasilimali nyingi sana. Kwa hiyo taasisi hizi kupitia mpango wa huduma kwa jamii, Corporate Social Responsibility, watafanya mikakati na kila linalowezekana waweze kugusa jamii ili jamii iweze kuhisi na kufaidi uwepo wa taasisi zetu hizi. Hilo nalo tunaamini linawezekana, na hata katika bajeti zao watapanga swala la corporate social responsibility kusudi hawa wafugaji na wadau wengine wote wa mifugo waweze kufaidi na kunufaika kuwepo kwa taasisi hizi. Jambo la nne ambalo tumezungumzia katika kuboresha tija yetu ni kuhakikisha kwamba tafiti zinapewa uzito unaostahili. Wito wangu kwa wakuu wa taasisi ni kwamba wajibikeni, tumieni weledi ambao mnao kuhakikisha kwamba utendaji wa taasisi unazidi kupanda na wananchi wa kawaida waone kwamba taasisi hizi zinawahudumia. Yule mfugaji kabisa, ama anayefuga nyumbani zero grazing au anayetembea apate huduma yenu. Yule mzalishaji wa maziwa au mchakataji wa maziwa apate huduma yenu. Anayetaka kukodisha ranch kwa ajili ya kufuga apate huduma yenu vizuri, bila mizengwe, bila urasimu na bila harufu yoyote wala tashwishwi ya rushwa.
Kwa jina naitwa Dr. Eligi Musa Shirima, ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania, au kwa kifupi TALIRI. Ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Mifugo. Ya Mheshimiwa Katibu Mkuu kwamba sisi kama Taasisi ya Utafiti wa Mifugo wa Tanzania tutayatekeleza, na mimi kama mtendaji wao mkuu nitashirikiana na bodi ya kwangu ya TALIRI ili tuweze kuyatekeleza vizuri. Lakini kikubwa zaidi ni pia kutekeleza maagizo ya sera ya nchi iliyoko sasa hivi, ambayo ni kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wetu, ambaye kuhusu uchumi wa viwanda. Kwa hiyo kama sisi kama taasisi tutahakikisha kwamba tumetoa mifumo mingi ya kiutafiti ambayo itakuwa na tija kwa wafugaji wetu. Changamoto zipo kwa kweli ambayo naweza kusema ni hasa tabia nchi, ambayo mara nyingine unakuwa tuna yale maeneo tunategemea mvua, unakuta labda haijanyesha. Kwa hiyo unakuta mvua kama haijanyesha ina maana tayari malisho yanakuwa pungufu. Malisho yakiwa pungufu ina maana tayari nyama inayozalishwa na hata malisho yanayozalishwa yanakuwa kidogo. Kwa hiyo unakuta ni changamoto kama hizo, lakini sehemu nyingi sasa tunataka tuangalie utafiti pia ambao hata tutavuna maji ya mvua ili tuache kutegemea tu mvua ambayo ipo sasa hivi.
Daktari Kejeri Athman Gila ni kaimu mtendaji mkuu wa Wakala wa Vyuo vya Mafunzo ya Mifugo au kwa ufupi inaitwa LITA. Na leo tumekutana na katibu mkuu pamoja na wenyeviti wa taasisi zetu kwa lengo kuu moja, na lenyewe ni kujipanga ili kuweza kutekeleza mwaka wa fedha ujao wa 2019 2020. Ni namna gani tumejipanga ili kuweza kuwatumikia wananchi, namna gani tumejipanga namna ya kutoa huduma zilizokuwa bora. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu ametufahamisha namna gani tunatakiwa tuwe katika kukusanya maduhuri, namna gani tunatakiwa tuwe ili kuhakikisha kwamba tunatoa gawio la serikali, lakini pia namna gani tutafanya vitu vyetu viweze kuwagusa moja kwa moja jamii inayotuzunguka. Hayo ndo mambo ya msingi kabisa ambayo ametueleza, na amesisitiza kwamba kuanzia mwaka wa fedha ujao tunatakiwa kama taasisi tuzaliwe upya, na hilo lilikuwa ni agizo la Mheshimiwa Waziri wetu Joelson Mpina kwamba kila taasisi lazima izaliwe upya. Kwa hiyo tutakapotoka hapa, Nitaitisha kikao tuongee na wenzangu namna gani tutajipanga ili sasa tuweze kuzaliwa upya, na hapo anakusudia kwamba zile huduma ambazo tunazitoa lazima ziende zikaguse moja kwa moja wananchi wanaotuzunguka.
Kwa jina naitwa Dr. Furaha Mramba na ni mtendaji mkuu wa wakala wa maabara ya Veterinary Tanzania. Na wakala hii kazi yake kubwa ni kutengeneza chanjo za mifugo, lakini kufanya utambuzi na uchunguzi wa magonjwa ya mifugo kwa Tanzania. Kikao ambacho kimefanyika kwa kweli, katibu mkuu ameona mbali. Fikiria bajeti inaanza tarehe 1 mwezi wa 7. Ametuagiza tuzaliwe upya, na sisi tuna uhakika kabisa kuzaliwa upya. Tutafanya kazi bila kufata mtiririko ulio wa kawaida. Tutafanya kazi sana. Sasa mimi ninayezalisha chanjo nitahakikisha chanjo kila zinapohitajika zinafika kwa wakati mwafaka.
Mimi naitwa Dr. Sofia Mlote, ni kaimu msajili wa Bodi ya Maziwa Tanzania, na tupo hapa leo, tulikuwa tumekaa na wenyeviti wa bodi wetu na wakuu wa taasisi kujadiliana namna bora tutakavyotekeleza bajeti ambayo imepita katika mwezi huu uliopita. Na katika kujadiliana tumeona namna bora ya kutekeleza ni kuhakikisha kwamba hatufanyi kazi kwa mazoea. Lazima tubadilike, tuungane na kasi ya awamu ya tano kuhakikisha kwamba kwanza kunakuwa na matumizi bora ya fedha ambazo tumepangiwa kwenye bajeti. Tamko lililotolewa na katibu mkuu, kwanza nishukuru sana. Ni kikao chetu cha kwanza ambacho kukaa katibu mkuu na wakuu wa taasisi na wenye viti wa taasisi. Nimelipokea vizuri sana na nimelipokea kwamba ninaenda kulifanyia kazi kwa yale yote aliyoyasema. Ametupa maagizo makubwa manne. Kwanza, tuhakikishe kwamba kasi ya utendaji kazi inaendana na maagizo tuliyoyapata, kwamba tusizoee kufanya kazi kwa mazoea, lakini tuhakikishe kwamba tunatoa huduma kwa wateja wetu kwa kuzingatia kwamba kila saa tunatoa huduma inayotakiwa bila kusitasita, kuondoa rushwa, kuondoa uzembe na kuhakikisha kwamba kazi inafanyika.